Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini ni nani aliyemteka nyara na kumuua msichana wa miaka 23 huko Githurai. Christine Ambani alipatikana ameuawa baada ya kudaiwa kukutana na mwanamume fulani asiyejulikana kwa sasa, anaarifu Brian Obuya.
Mwanafunzi huyo kutoka chuo kikuu cha Kiriri aliripotiwa kumtembelea rafiki yake wa kiume katika eneo la Githurai asubuhi ya tarehe 12 Jumatatu wiki hii. Alikuwa kwenye mazungumzo na rafikiye wa karibu hadi mwendo wa saa 2 usiku siku hiyo alipodaiwa kumaliza shughuli na kurejea nyumbani. Ila hakufika, alipatikana usiku huo kauawa.
Personally, I talked to her the last time on Sunday, so it raised an alarm to me because she missed exams, and that was such a main big deal. So the following day, which was on Wednesday, I went to Githurai, where she stays, to check for her in the house, but she was not there. I went and reported the matter to Mwihoko police post.
Waliomuua Christine Ambani ama Krizo kama alivyojulikana, wakachukua simu yake na kuanza kutuma ujumbe kupitia makundi ya familia ya WhatsApp kutaka kikombozi ili kumwachilia huru msichana huyo wa miaka 23.
I hope the police at the DCI and the investigators, they take up the matter so quickly so that they can help us find justice for our sister, because the matter is so heavy on us and we are hoping just for justice, because there are a lot of leads and we are hoping they are using them correctly.
Japo maiti yake ilikuwa katika hifadhi ya City hapa jijini Nairobi kuanzia Jumanne, familia yake inadai kuwahi kuendelea kuitishwa pesa hizo hadi Jumatano hii. Jamaa huyo alidai kuwa Christine alikuwa na deni lake la shilingi 83,000. Hata hivyo hakuna ushahidi uliotolewa.
I sent the person around 5,000 shillings to commit myself so that he can send me the proof of life, then I can send the remaining balance. But from there, when I sent the 5K, there was nothing from the person. The following day, he texted, said that we should go to the mortuary, that he don't want our cash anymore.
Sasa polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini ni vipi shilingi 5,000 alizotuma Ruth zilitolewa kwenye simu hiyo na wapi. Vilevile uchunguzi umeanzishwa kumtambua mtu huyo aliyekutana na Christine mchana mzima kabla ya maiti yake kupatikana katika eneo moja la kuegesha magari. Brian Obuya, KTN News.
Bila shaka ni